Tumekusanyika hapa kwa sababu ya ninyi mlioshinda zabuni. Kwa hiyo kushinda kwenu tu pengine tungejipigia makofi kwa hilo. Tumeshindaje? Hiyo itabaki kila mmoja akawa anajua kwamba ameshindaje. Lakini bado nazidi kuamini kwamba TARURA ina vigezo vyake, ina codes zake, ina principles zake, ina utaratibu wake ambao tunaamini kabisa kwamba nyinyi mmefikia hapa baada ya kukidhi vigezo vile vinavyohitajika na TARURA kwa upana wake. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuruni na kuwapongezeni pengine wale wote ambao walionyesha nia lakini bado hawajashinda, kwa sababu barabara ndogo, daraja moja ama daraja mawili inawezekana pengine hayawezi kujengwa na watu wengi, yakajengwa na watu wachache kwa yale makampuni ambayo yameshinda na kwa zile na watu ambao wameshinda kwa upana wake. Kwa hiyo tuamini kwamba sisi ni wachache katika wengi waliokuwa wameshow interest ya kuwa sehemu ya ujenzi wa madaraja na mabarabara katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo mtupelekee salamu pia na kwa wale wote wasikate tamaa kwamba mahali pengine pia nafasi kama hii zikitangazwa, basi wasiache kuomba, waendelee pia kuomba, kwa sababu vigezo hubaki hivyo hivyo, lakini tunahitaji zaidi watu wenye quality na watu ambao watakuwa committed katika shughuli zao, ili muda unaopangwa wa kuanza na kumaliza kazi, kama factors zingine zote zitabaki kuwa constant, basi na iwe hivyo kwamba muda uwe ndani ya ule ambao tumekubaliana sote. Tumekusanyika hapa pia kufungua mwaka mpya wetu wa fedha wa mwaka 2019 2020 pamoja na miradi ambayo tumepitishwa nayo pamoja na bajeti ambayo tunayo sasa kwa sasa. Kwa hiyo leo hii manake kazi itakayoendelea ni ya kusainiana makubaliano kwa kile mlichokishinda. Na makubaliano haya nafikiri kuna specifications nyingi ziko kwenye mikataba. Naamini kabisa kwamba hizo specifications hizi kila mmoja amezisoma kwa utii na kwa uadilifu mkubwa. Huwa inakuja kushangaza unapokuta anasema barabara hii haijaisha kwa sababu ya mvua. Sasa unakuja kujiuliza, ina maana mvua hukuijua kwamba inaweza ikanyesha? Kwa hiyo mimi naamini kabisa wakandarasi lazima uwe na power ya kuanticipate the repertoire, ya kuanticipate kitu kitakachojiri kesho. Na utakapojua hilo, unaweza ukajua kwamba task yako iweje, nguvu yako iweje, na utengenezaji wa barabara zako na madaraja uwaje. Vinginevyo inabidi wewe sasa kama mtaalamu mjenzi, kama mtaalamu mshauri na vinginevyo, inabidi basi utoe ushauri mapema ili mkataba uweze kubadilika, au wenzetu wanasheria kama kunaweza tukaongezewa na kitu kinachoitwa addendum, kwa maana ya uongezeaji wa kamkataba kadogo katika mkataba mkubwa ambako kanaweza kakawa kwa kweli ni lazima iwe hivyo, is inevitable. Kwa hiyo lazima pia mjue kwamba mna jukumu kubwa si tu la kuwa wajenzi, lakini pia bado mna jukumu kubwa la hata kuwa washauri kabla hujaingia kwenye mkataba. Lazima mkae moja kwa moja na TARURA ili muweze kuelezana vizuri na viswahili hivi vikae pamoja vizuri, ili mwisho wa siku asije akapatikana mtu mbaya. Tumekusanyika hapa na halmashauri zote saba chini ya mameneja wetu wote saba, lakini wakiongozwa na meneja wa mkoa Engineer Matindi. Kikubwa zaidi hapa, miradi yote ambayo itasainiwa ni ya jumla shilingi bilioni 7 milioni 344 410 bila senti. Miradi hii ya fedha hizi ni fedha za Watanzania, ni kodi za Watanzania. Maana yake ili kuwe kuna tija kuhusu fedha hizi, lazima Mtanzania anayelipa kodi kidogo kidogo aone kabisa kwamba muunganiko wa kodi zao nyingi zimeleta jambo ambalo ni jema na ni zuri kwa mustakabali mpana wa maendeleo yao.
Nimewakaribisha pia katika hafla hii ya kusaini mkataba wa ujenzi wa barabara na madaraja katika halmashauri zote za mkoa wetu wa Mbeya. Na ndio maana leo tunaona mameneja wote wako hapa. Lakini vile vile nawapongezeni sana ninyi wote wakandarasi ambao mmepata kazi hizi, kwa sababu leo hii tutasaini mikataba ya miradi isiyopungua kama 45. Kwa maana kwamba hiyo ni miradi ndani ya mkoa wetu wa Mbeya kwa upana wake, na katika kila halmashauri kuna mchanganuo wake. Baada ya ufunguzi wa zabuni hizi, ni wakandarasi 43 tu ndio waliofanikiwa kupata kazi za ujenzi wa barabara na madaraja katika mkoa wetu wa Mbeya, na hao 43 ni kati ya 45. Kwa hiyo 45 ukitoa 43 unapata miradi miwili ambayo hiyo bado haijapata kwa sababu waombaji wote hawakukidhi vigezo. Kwa hii pia inanipatia tamaa na hamu kama mkuu wa mkoa kwamba kumbe hamjipitishi tu, kumbe kuna mahali mnaangalia pia kwamba hapa patakwama, hapa patakuwa vizuri zaidi. Wakati fulani unaweza ukalazimisha jambo kulifanya afu likaja likaleta madhara makubwa kwa Watanzania. Sasa hivi katika mvua zilizonyesha, iliyonyesha kwa muda masaa mawili au matatu, imevunja kabisa madaraja ambayo yametengenezwa na watu wenye akili, watu wenye taaluma, lakini mvua hii imesomba madaraja haya. Na ndio maana hali ya haraka kabisa inanituma kwamba mtu wa kwanza mwenye kosa hapo ni mjenzi, lakini jambo la pili ni mshauri, jambo la tatu ni wasimamizi wenyewe, kwamba kwa nini hilo imetokea. Tunasema hiyo kwa sababu ilikuwa ni natural hazard. Sawa, inawezekana ikawa imeletwa na matukio ambayo yako beyond human power, lakini ndio maana tumeweka, ndio maana barabara haitengenezwi na mtu kama Chalamila, kwa sababu mimi sio engineer. Kwa masuala yote ya kitaalamu, mnaposema sijui mambo ya geotechnical survey na mambo gani kama haya, anayejua ni wewe, mimi siwezi kuyajua. Na ndio maana leo ukienda hospitali wakakwambia bwana pumzika, kwa sababu maini yako hayafanyi kazi, lazima ulale upumzike. Ukilazimisha maana yake itakuwa ni jambo jingine. Kwa hiyo kuna utaalamu ambao upo kwa ajili ya kuleta ufanisi kwenye kazi zetu. Sasa haya huwa yanaonekana kwa macho, alafu baadaye yanakuja kwa utaalamu. Mtu akiwa anaumwa unaweza kusema huyu anaumwa, ila nini anaumwa inahitaji utaalamu. Kosa unajua kabisa hili ni kosa, ila ni kosa la namna gani linahitaji utaalamu wa kisheria. Inahitaji twende kwenye legal perspective, tuweze kufafanuliwa vizuri kwamba kosa hili inawezekana ni mada, inawezekana sijui ni nini, inawezekana ni nini. Tunaona mtu kweli amekufa, beyond reasonable doubt mtu amekufa, lakini amekufaje inahitaji utaalamu wa kidaktari. Lakini vile vile ni kwamba huyu mtu alikuwa na intention gani, inahitaji utaalamu wa kisheria kuangalia sasa, pana makusudio, kulikuwa kuna intention, kulikuwa hakuna intention, ilikuwa ni manslaughter kit na I mean killing au vinginevyo. Tukifanya namna hiyo, maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo kwa jicho la kawaida lazima vionekane pasi na shaka. Kwa hiyo hata mtu aliyekufa sidhani kama unaweza kusema huyu mtu hajafa, huyu mtu amekufa, hahitaji tena any approval ya daktari. Lakini daktari kwa sababu ya utaratibu tu anakuja kusema bwana, hebu tufanye postmortem. Unaifanya postmortem sio kwa ajili ya kumfufua, unafanya postmortem kwa ajili ya kuangalia nini kimeleteleza kifo. Sasa hiyo ni kitu cha kitaalamu, lakini kujua kwamba amekufa, whoever comes closer atajua tu kwamba huyu amekufa. Haiwala hihitaji kuwa na madigrii ya kufika chuo kikuu kujua huyu mtu amefariki. Sasa na nyinyi wenzetu wataalamu ambao mmepata leo kazi, nimeona nianze kwa kuwalati kwa hii kazi ndogo tu ambayo mimi nimepitia. Miradi madaraja mengine yaliyobomolewa ni ya mwaka 2017 18. Ni too recent. Lakini ukiangalia hakuna nguzo chini wala hakuna kitu gani, yani limepachikwa tu kama vile kwenye udongo na limesombwa, lakini limejengwa kwa utaalamu. Na ndio maana nilisema jambo la kwanza kamatwa mkandarasi ambaye alitengeneza hapo, alafu tuendelea kusema naye taratibu. Na mwisho wa siku katika mikataba yote ambayo tunaingia sasa, kama huwa tunapata muda wa matazamio wa kitu fulani ukinunua unapata guarantee, why not katika miradi ambayo inafanyika na TANROADS? Why not katika miradi ambayo inafanyika na TARURA? Why not pia katika miradi mingine? Kwamba hebu tuseme factors zote ziko constant, hebu tueleze vizuri ni mvua ya aina gani haitaweza kudisturb. Kwa lazima pia tuendelee zaidi Kusainiana hata mikataba, daraja hili likibomoka ndani ya miaka 5 au ndani ya miaka kadhaa, katika hali ya kawaida lazima ulijenge upya, lakini ukiwa jela.